Wa kufanya na kuitikisa dunia.
Mm.
Anasema lakini kama tutaomba lakini tukashindwa kutosheleza maisha yetu, anasema kwa kujua au kutokujua tutakuwa tumepandwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Kumbe maombi yatatakiwa tukiomba yatupe uwezo wa kufungua akili zetu,
Mm.
yani akili zetu zifunguke, tujue kutosheleza maisha yetu na ya wale wanaotuzunguka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana ni wema ambao unaendelea kuzungumzwa mahali hapa, kama mtumishi wa Mungu alivyokwenda kutangulia kwamba wema utatusaidia sana kutufanya imara huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tukiendelea kuomba, akili zetu zikiendelea kufunguka, tutaendelea kutosheleza maisha yetu na ya watu wengine, ndipo tutakuwa wema hata kwa watu wengine.
Mm. Ndio. Amen.
Lakini bila kutosheleza maisha yetu hatuwezi tukatenda wema kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kwa ajili ya maelekezo haya, mimi naomba tu Mungu kwamba anisaidie kwamba nikitosheleza maisha ya kwangu itakuwa rahisi sana kumsaidia hata mtu mwingine, kwa sababu nikishindwa kutosheleza maisha yangu haitakuwa rahisi kumsaidia mtu mwingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kutenda wema kwa mtu mwingine itakuwa ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mawazo mema sana, kwa ajili ya wazo jema sana ambalo tunaendelea kujifunza kwamba tunatakiwa tutosheleze maisha yetu.
Mm.
Kumbe tukitosheleza maisha yetu itakuwa rahisi sana hata kumsaidia mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ninaomba tufungue Mithali 7. Mithali mlango wa 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kumbe maelekezo tunayokuta kwenye vitabu hivi mbalimbali vilivyoandikwa, maelekezo tunayojifunza kwenye vitabu vilivyoandikwa, tukiyashika haya na kuyaishi haya, tutakuwa na mwanga sana katika safari ya wokovu. Hatutasumbuka sana na kuzunguka kwenda mbali sana, kwa sababu huu ni mwanga na hii ni njia iliyo kamili. Anasema yashike sana haya maneno yangu, anasema na kuziweka amri hizi ziwe akiba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kumbe hizi sheria nikienda kuziishi zaweza kuwa akiba katika maisha yangu.
Mm.
Nikiziishi hizi sheria na haya mafundisho zinakuwa akiba katika maisha yangu yote.
Amen.
Nikitembea kwenye sheria hizi, nikiishi kwenye sheria hizi, ndipo mengine nitayatekeleza kwa urahisi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kuna njia ambayo nimeonyeshwa kwamba natakiwa nipite humu na humu na humu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna njia nyingine ambayo naweza nikapita nje na sheria hizi, nje na kanuni hizi. Tulikuwa tumeshindwa sana huko nyuma kwa sababu hakukuwa, yani neno ambalo tuliendelea kujifunza na mafundisho mbalimbali ambayo tulikutana nayo hayakutupeleka kwenye mwanga ulio kamili. Hayakutupeleka kwenye njia ambayo inaweza ikatuonyesha tukawa salama katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya haya mafundisho, kwa ajili ya elimu hizi.
Amen.
Naomba tufungue tu hata ile Luka mara moja.
Amen.
Luka mlango wa pili. Luka mlango wa pili mstari wa 52.
Nasoma
Amen.
Luka 2 mstari wa 52. Ninasoma.
Ndio.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akampendeza Mungu na wanadamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa tunamshukuru Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa akikuwa na hekima